Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea chance kama hii. Mimi nasema ni one term, na hapo ndiye tutaenda naye mpaka mwisho. Mr. Speaker, mimi mada nataka kuongea juu ya hii mada. Je, kati ya ODM na UDA gani imebenefit kwa hii broad base? Mr. Speaker, kusema tu kweli, UDA imemeza ODM. Sababu gani? Mr. Speaker, sijawahi ona kutoka 2017 ama 2007 ODM saa hii wajatoa candidate Kisii.
Ati UDA imemeza.
ODM saa hii hata huko Western wajatoa candidate. ODM saa hii imebakia tu kabila moja tunatoka naye hapa Lake.
Bana, wacha huyu jamaa tu aongee. Usimjibu.
Unapata Wakisii wataki. Waluya wanasema enough is enough. Na Ruto, sababu gani nasema Ruto ni smart? Kusema tu kweli.
Angalia kamera.
Omos, wewe hujui siasa, nyamaza ndugu yangu. Lazima sasa time imefika, lazima tumwambie watu kweli. Hatutaki TikTok this time round because tumebaki na 2 years. Mwambie watu kweli, kama mtu anataka kuenda aende.
Ni kampuni yako.
Sababu gani nasema Ruto ni smart? Ruto by election iko hapa hapa kwa kina Gideon Moi Baringo. Ruto amechukua watu wake, amekaa naye chini, akamwambia wewe achia mwenzako.
Paulo Tudeno to ka gini ng'ane.
Na ulikuwa na pesa ngapi ulitumia yote? Nilikuwa hata kama nimetumia 20 million, chukua pesa yako, support mwenzako.
Koyo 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 chami.
Ulisikia watu wakipigana hapo? Hakuna. Just go to Malava.
Nisisetieko kawo an Kagura.
Ruto akaita hao watu wake, wakakaa naye chini, wakanegotiate
Lakini sawa.
Mimi nimeongea kweli?
kila kitu, akaweka poa. Go to Kasipul.
Huyu ndo naongea, si mimi.
Umeona nini? Umeona nini? Vita tupu. Jaluo anapigana Jaluo mwenzake, kama ni kisu, kama ni panga na rungu. Mtu watu wanalia wanasema enough is enough. Party ijali watu wake. Ruto ako poa. Na I'm telling you the truth, watu wetu kutoka naye Nyanza.
Songa songa, angalia kamera.
Wewe usiku wa manane nyamaza. Nikimalizia nasema hivi. Saa hii hata Ruto achene Raila Amolo Odinga. Sikudanganyi, Ruto anaweza simamisha mtu wake Nyanza na faulu. Na Raila hawezi simamisha mtu wake Rift Valley na pate MP. UDA inaweza pata MP hapa Nyanza. Saa hii ukienda Homa Bay wanasema 10 bila break. 10 bila break, nani anasema? Ni Ruto. Saa hii Jaluo ako hapa. Raila akiachana na Ruto saa hii, Ruto ako na capability ya kucontrol Lula. Sababu gani? Ile disease alipeleka Central, amepelekea watu wetu. Na watu wetu waoni. Kazi yao ni 10 bila break. 10 bila break. 10 bila break na kuna kitu. Ruto amekuja kukula watu.
Kama Moi alikula 24. Moi alikula 24.
Wewe nyamaza. Ruto amekuja kumaliza hii party. Sababu gani? Saa hii hata Gachagua amegain hata kuliko Raila Amolo Odinga kwa hii broad based government. Sababu gani? Ukiangalia party ya Gachagua, Mr. Speaker, party hajamaliza hata 8 months. Na kila mtu anajua DCP ni nini. Leo hii hakuna hata mtu anataka kusimama na ODM.
Bwana, hebu tulieni hapo kwanza.
Ukimwambia watu wanataka nini? Nataka kumwambia watu waje. Mr. Speaker, the reason why hata Raila Amolo Odinga saa hii ni 2-3 weeks Raila Amolo Odinga hajawahi onekana akitembea hata akikuwa kwa gym. Wale watu wamefanya Raila Amolo Odinga saa hata kama yeye ni mgonjwa, ni hii cartel wako kwa ODM. Cartel akina Gladys Wanga, akina Opondo Kaluma, akina Junet, au ni cartel wanadepend kwa mzee ako na 80 years and above. Saa hii baba yako na mama yako amekusomesha mpaka wakakupea kazi, bado unapigia mama yako simu hadi ya kutumia pesa kutoka nyumbani. Hiyo ni kitu wanafanyia Raila Amolo Odinga. Sasa hii wanataka nini? Bila Raila Amolo Odinga hawezi weka mkutano, waliweka tournament.
Si mimi, angalia kamera.
Umeshaona, enda huko tumia huko wewe.
But waongeleshi yeye bwana. Waongeleshi yeye bwana.
Mr. Speaker, inapata kama ODM ilileta tournament hapo Mombasa. Hapo Mombasa walikuwa watu wawili. Wanasanyana huko, wanakaa huko. Nikiingia Homa Bay, Homa Bay. The same rule hakuna kubeba mkono ya mtu. Homa Bay, Luoland si Buganda Kingdom.
Wale
Ukikufa baba yake akikufa ni hata mtoto yake inakufa. Anachukua. No way. Luoland si kama kwa King Mswati 1, King Mswati 2, King Mswati 3. Enough is enough. Mambo ya kubeba mkono ya mtu.
Beba mkono ya bibi yako akikupea kitu. Hakuna, tumechoka naye. This time round kila mtu anabeba msalaba yake akiingia kwa debe. Kama ufanyi kazi ndugu yangu nyumbani. Ukifanya kazi tutakujali. Na hata huko kwa Ong'ondo Were, huyo boy Were, ndugu yangu, sioni kama unakula, wachia roko.
Kweli kweli kweli.
Na ni hivyo tu. Waachie mwenzake afanye.
Eh.
Na watu wa ODM nyumbani.
Speaker. Speaker.